Kwamba mradi huu umezingatia kasi ya ongezeko la wananchi katika maeneo haya. Maana isije kuwa leo tunashangilia 100% alafu baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano turudi tena hapa wananchi hawana maji.
Makofi mengi na vigelegele. Maji oye! Hakika maji yapo, hakika inapendeza.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, taarifa umesomewa na injinia wa maji wa mkoa Munisi, amepewa bilioni 3.3, ametumia bilioni 2.8 kwa ajili ya kujenga mradi. Kwa hiyo pale alipo ana chenchi za kutosha. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua ukisimama kuzungumza utatoa maelekezo ya fedha zilizobaki tufanye nini.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Hai, rais aina ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tukubali kumtumia kwa maendeleo ya taifa letu. Leo miaka ya nyuma, Wizara ya Maji tumeshindwa kukamilisha miradi kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka mitatu anatutoa kuanzia 54% vijijini mpaka 79%. Cheze ya Mama Samia. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, nakushukuru kwa kuisisitizia bodi bili za kubambika. Hii bado watu wanakuzingua tu kwa hili. Fukuza gharama za kuunganisha maji. Wananchi wetu wanalalamika, jamani, angalieni maisha yenyewe. Kwa hiyo nataka kutilia mkazo, sio bodi ya maji ya hapa tu, bodi zote za maji katika taifa letu. Bili za kubambika hapana. Na waziri wa maji hili wamulike na kuwachukulia hatua mara moja, sio kubembelezana tena. Saa nyingine upeleke vijana huko kimya kimya, kama gharama za kuunganisha maji sio halisia, alafu zinachukua siku nyingi. Yaani hawa hawa waliokipigia Chama cha Mapinduzi, halafu kuunganisha maji zaidi ya siku 7. Kwa sababu gani? Sio serikali ya Mama Samia, wachukuliwe hatua. Tunawaomba wananchi ambao wana uwezo wahame kutoka kutumia nishati hiyo ambayo mama zangu namkuta na macho mekundu, kumbe ni kwa sababu wanapotupikia anashinda kwenye moshi. Lakini pia wanaugua magonjwa ya mapafu, ndio maana inaitwa nishati chafu. Waanze kutumia gesi na majiko ya kisasa. Taasisi kubwa zile ambazo zinalisha zaidi ya wananchi 100 kwa siku, hao tunajua wana uwezo, hao waache kutumia kuni. Tunaanza sasa program ya kusambaza majiko ya gesi katika taifa letu. Kwa hiyo tusaidiane ili hiyo ajenda iweze kufanikiwa, tuhame kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu, yani kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Akina mama zetu waendelee kuwa na macho yale yale ya kurembua.